Mwanasiasa mkongwe hapa nchini Mzee Kingunge Ngombale Mwiru amejitokeza na kuwaomba wazee wa nchi wakiwemo rais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu kusaidia kutatua mvutano uliopo kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na serikali kuhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika Septemba mosi mwaka huu. Taarifa Videa Kilibaha inasomwa na Sangu Joseph.
Mzee Kingunge ametoa ombi hilo nyumbani kwake jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mvutano uliopo hivi sasa, ambapo amesisitiza iwapo wazee hawa watajitokeza na kusuluhisha hali hiyo, kuna uwezekano mkubwa wa kutokea uvunjifu wa amani.
Kimya hii ina maana gani? Kwa sababu wote hawa waliapa kama alivyoapa Magufuli. Sasa waliapa kuilinda, kuhifadhi na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano. Wazee wenzangu, vipi mnakuwa kimya? Si sawa hiyo.
Aidha, mwanasiasa huyo mkongwe amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani na utulivu wa nchi kwa kuzingatia sheria na katiba ya nchi.
Chochote kitachotokea kama tutaachia, tuwe na hakika kwamba amani tunaodai kwamba ni muhimu sana, tunaombea watu waiombee, itatuponyoka. Namalizia kwa kusema kwamba tusisahau ya Zanzibar.
Kama hatua ya kuhakikisha taifa haliingii kwenye machafuko, jana msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi ameandaa mkutano wa siku mbili utakaowakutanisha wadau wote wa siasa hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.
Na basi mtazamaji, punde.